Kitu gani?
Yaani Shogile anavyokuambia nipo nginja nginja. Yule bwana aloniita sogea tuishi.
Ehe.
Nilikuwa nasubiri aje kwenye mfumo, sasa kaja kwenye mfumo. Ninavyokuambia ndugu wangu hivi yupo kazini, nimemuibia kila kitu, nimesomba kila kitu, nimeenda kuuza. Mimi nilikuwa simpendi, nilikuwa naishi naye tu, nilikuwa nasubiria ajiseti seti, anunue vitu vya ndani ili niweze kumuibia. Nimepiga bonge la tukio kwa ninavyokuambia. Ili pochi unavyoona hili, kuna manoti humu sio ya kitoto.
Wepunga sese, mbona hauna uoga ndugu yangu? Yaani wewe kweli ukamuibia mwanaume uliokuwa unaishi naye, anajua kona zako zote, akikukamata akupeleka polisi.
Atanipatia wapi? Machimbo ya waganga hata ninavyojua. Mimi udugu wangu nishasafiri mpaka njia za maji. Atanipata wapi kwa mfano? Machimbo yote ya waganga haya ananikamatia wapi? Mjini hapa changamka udugu wangu.
Asa.
Naenda kumloga, naenda kumsaulisha kila kitu, namtumia jini moja tu hilo kisweluswelu. Yaani kila kitu kinapotea kwenye kichwa chake. Kumbukumbu zote zinapotea.
Anasahau.
Anasahau.
Ah, punga sese wewe kiboko ndugu yangu. Sasa umaskini baiba, umeshafungua umejua ni shilingi ngapi?
Kitulize. Hizi pesa hizi nimehangaika nazo mpaka kuzipata udugu wangu. Ni kwanza niende kwa mganga wangu huko, nikisharudi nitakuja kuona.
Punga sese huyu hapo huyu.
Mwacha mambo yako. Nikirudi nitakuja kuona udugu wangu.
Ndugu yangu basi usinisahau chochote. Ila punga sese kwa mishindo. Hey. Kashapiga mguu shoga yangu ulikuwa wa kwako. Maana na mengi.
Yapi hayo?
Ah, tutazungumza ndugu yangu, tunajua mjini hapa.
Haya, tuachane nayo kwanza. Mi Pungasese sijamuona na siku hizi mbili. Hajaona, hajaonekana pale gengeni kwangu. Siku hizo mbili, na sio kawaida yake.
Hey, unachekesha kweli. We punga sese ukamuona utamuonea wapi saizi? Punga sese kapiga mshindo. Punga sese tajiri. Hivi ninavyokuambia saizi atakuwa ufuku wa bahari anapunga upepo tu unampuliza namna hii.
Tangu lini mambo hayo?
Ai. Ah, unateta unazoza. Punga sese yule bwana alikuwa anaishi naye kamuibia bibi nginja nginja mchana kweupe. Kamsombea kila kitu cha ndani kama unavyojua. Na mimi nilitaka kushangaa. Punga sese akae na yule bwana adumu naye asimpige tukio. Uongo mkubwa.
We, mbona habari nzito hiyo? Sasa inakuwaje shoga yetu akikamatwa?
Tena nzito shoga yangu, azibebeki begani wala mgongoni. Hey, mtihani nzito haswa.
Habari nzito. Kama sasa kama nakaona vile, yani vile anapochakaika na bahari.
Sasa wewe nikuulize swali. Wewe unafikiri Punga sese atakamatwa? Yule jinsi alivyo yule hawezi kukamatwa.
Sio kweli.
Mwanaume wake mwenyewe yule alivyopoza sijui, lakini tu yaone kukamatwa sidhani. Labda tuongee.
Labda kama achukue hela ndogo ndogo, hela nyingi namna hiyo asikamatwe kwa nini?
Bibi kibegi, mbona wewe kibegi nakwambia nginja nginja.
We.
Sasa kumbe
Ngoja nikamtafute na mimi nipate hata kidogo ya rejesho.
wewe tafuta hela zako. Nyie ndo wale mnaopenda vya bure, atakutokea pwani akikamatwa anakamatwa naye. Mie sitaki.
Odi. Shogile.
Karibu.
Toka nje, toka nje.
Punga sese, mwana mpotevu. Yaani nilijua kama ujafa basi uko jela ndugu yangu.
Naanzaje kwenda jela kwa mfano? Mguu huu unapoona Shogile, nimetoka Zanzibar, nimejilimbwasa huko, nimeenjoy, nimetinduana ninavyokuambia udugu wangu Shogile. Yaani ukweli kwa raha, kwa pesa za wizi. Pambe tu.
Punga, ulikuwa Vede, sijui Vede ile hoteli ya Zanzibar, ulikuwa Golden Tulip.
Hoteli gani sijaingia huko Zanzibar? Hoteli Vede sijui. Yaani nimezunguka Zanzibar nzima udugu wangu, nimeenjoy mpaka nimeenjoy tena. Nimetinduana na Venteni. Yaani hamna ambacho sijakifanya.
We Punga sese, umeenda paka Nungwi?
Kote huko nimemaliza, maokoto sinayo, maokoto ya wizi.
Ah, ndugu yangu umejoka.
Na ikifika tu jioni ile leo ninavyokuambia, niko live kitambaa cheupe, nikifanya vitu vingi wewe.
Sawa. Sasa hebu naomba unisikize jambo moja. Usije ukawa umekuja hapa zile hela ulizoiba za yule bwana ukapotea, nakwambia kama kaka kuona. Leo nataka nijue ndugu yangu una chochote ulichomletea hela maokoto.
Anaanzaje kunikamata kwa mfano? Anawezaje Shogile? Ninavyokuambia hivi nikikutana naye siku hizi ananisalimia. Juzi nimekutana naye hapo. Ananisalimia mambo, yani hajui, hakumbuki chochote. Yani hajui lolote. Kama malogo yale yamemuingia ninavyokuambia Shogile. Malogo yale yamemuingia kisawa sawa. Hakumbuki lolote ninavyokuambia, ambaki kutotoa macho tu kama changu kutoka kukutana na Hanifi. Aniambii kitu. Unanijua mimi ndugu wangu, unanisikia?
Sema ndugu yangu muonekano wako umebadilika, hela anabadilisha mtu. Umeglow mama.
Madola dola hayo hapa nanukia dola dola tu Shogile ninavyokuambia. Jioni ile twende kitambaa cheupe pale tukafanya matusi, tukawachafulia hali ya hewa. Sasa udugu wangu, wewe unashangaa Shogile? Usishangae ukistaajabu ya pili utajionea punga sese ndo haya pesa za wizi.
Kwa kweli.
Nimekuletea kijora hiki. Nikasema nisirudi mikono mitupu kutoka Zanzibar. Nikuletea udugu wangu kijora hiki. Vaa kijora hiki. Jisitiri udugu wangu. Kijora hiki nimekununulia Zanzibar.
Mama, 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 kimekaa Kizanzibar, Zanzibar mama. Jambo limetoka wapi? Ili sio Mombasa kweli?
Yaani hapa sijakuletea tu ubuyu wa Zanzibar. Kijora yako Shogile, kijora uko nacho na unatamba nacho.
Ah, udugu wangu. Udugu wangu, mbona nimepata muhaho?
Umepata muhao. Unaona kama una lutuitu, sio muhao tu. Udugu wangu, wewe udugu wangu wa bega kwa bega.
Hichi kina harusi na msiba.
Wewe Shogile wangu, nakumbuka nilikuwa na matatizo ulinisaidia. Sasa chukua na 20,000 hiki.
Punga sese.
Na kuchapa na 20,000.
Punga sese, utanitia uchizi, utanitia uchizi Punga.
Utanunua nunua mchana pa ujilimbwasa kama utakula vijinyama, vijisoseji na kama utakula vijiugali, pambe tutajua mwenyewe ili upate kwenda chooni.
Sasa Punga Sese, kwa nuru nyota uliokuwa nayo na pesa ulizokuwa nazo, tutafute mganga akakuzindike. Unalogwa Punga Sese muda sio mrefu.
Huo uchawa sasa Shogile. Yaani niloge nani? Yule bwana mwenyewe kanisahau. Atawezaje kuniloga? Punguza uchawa, chukua hela hiyo Shogile kajilimbwase, uchambe koo baadaye kitambaa cheupe. Tukifanya vitu vingi.
Jamani, ushoga raha mjini.
Shogile vipi? Mbona mkuja monile saizi hata mifugo bado haijaamka. Mwenyewe nilikuwa nimelala muda huu.
Mshoga yangu wa moto, hivi unavyoniona wa moto hatari hatari bibi, na mimi si nimeiga kamchezo, nimekapenda kamchezo shoga yangu. Hata sijataka kubaki nyuma, nimemuibia yule bwana wangu kila kitu, nimeenda kuuza. Na alikuwa na vihela vyake mwenzangu, nimesomba vyote. Hivi ninavyokuambia nataka unipeleke kwa mganga, sitaki yule bwana anitafute. Kama wewe ulivyoenda kwa mganga ndugu yangu, yule bwana ukampoteza maboya, na mimi hivyo hivyo. Hivi ninavyokuambia mshindo wa maana.
We, umeanza kuchangamka Shogile.
Tulia mama.
Umeanza kuchangamka mama yangu. Na yule bwana alivyokuwa jiwezi yupo kama zipe zipe mshamba yule katokea. Hivyo yule ni mtoa wapi yule bwana? Yaani ndugu wangu mimi umenikosha. Kiukweli umenikosha kwa ulichokifanya. Nitakupeleka kwa mganga wangu. Mganga wangu yuko mwisho wa upepo, mbona atakusaidia? Atasahau kila kitu.
Udugu wangu kweli.
Mimi si nimekwambia mimi nilichokifanya kama ulichokiona kile nilichokifanya mimi. Yule bwana saizi kasahau kila kitu. Yaani mimi anikumbuki, yaani akumbuki lolote. Akumbuke maisha kuwa na mahusiano na mimi, akiniona tu hivi anaanza kunichekea chekea tu, anatoa toa macho kama kapoteza mwelekeo.
Sema we kiboko ndugu yangu, umeweza na ninakuamini huwezi kunifelisha ndugu yangu. Mimi sina hata muda wa kupoteza tena.
Samaki akinasa kwenye ndoano ya mvuvi unapita naye. Sasa udugu wangu kama wewe mwanaume zipe zipe unaona kuna maokoto. Mimi nimeuza mpaka furniture, nimeuza mpaka viatu vyake vya yule mwanaume. Chezea mie.
We, mimi naogopa sasa ndugu yangu, mambo yasije yakawa mambo. Hebu tufanye basi twende kwa huyo mganga.
Na kupeleka kwa mganga wangu huyo. Cha kufanya mimi saa hizi naenda nyumbani kwako. Simu yangu hapa ina salio. Nampigia leo leo namwambia kwamba kesho tunakuja, nampa taarifa ili kesho tukienda mambo yetu yaende haraka haraka chap chap.
Ah, Punga Sese mimi
Ukienda pale unamloga mwanaume kila kitu kinasaulika. Kwa hiyo unaenda unafikia wapi saa hizi mwana ukiondoka?
naogopa hata kutembea na ili fuko la hela mwenzangu. Yaani hata siwezi, maanake naona kama ananifuata nyuma.
Sasa kwanza si umeuza kila kitu cha chumbani.
Kila kitu nimeuza tena bei ya bure.
Na ukitoka hapo unaenda kuishi wapi?
Ah, mimi hata sielewi Punga Sese yani. Naogopa sijui nikakae guest.
Saa hizi hapo unaenda ta guest, kaishi guest. Tukishafanya hilo jambo, unaenda kupanga pale pale karibu na kwake. Akwambii lolote.
We, mimi naogopa Punga Sese. Karibu na kwake.
Unajua malogo wewe? Udogo wangu mimi mchawi na upenda uganga na ufurahia. Kwa ule mganga wangu mwisho wa upepo, wewe kwa mwisho wa upepo ni ana hatari, ana hatari na nusu. Kwa hiyo wewe usijali. Mambo yote yatakwenda namna hadha.
Basi sawa ndugu yangu. Sasa mimi naomba niende kwa sababu tutaonana. Mimi hizi hela sijatumia hata 100. Kwa kama mimi sijatumia hata wewe kuzizindua uwezi, ndugu wangu jikaze.
Jamani mimi kujiongelesha kote hapa nikajua unanipata maokoto chochote kitu.
Yaani wewe utakula maokoto mpaka uchoke, sema na shida zako saizi ziache hizi hela, mambo bado tuloge kwanza.
Haina manyepe manyepe udugu wangu. Mimi nitakusaidia. Na kwa vile umekuja saizi monile, hiyo shida yako hiyo itakuwa ya kweli shida ya kukaa rohoni.
Punga Sese. Punga Sese.
Lazima nikupambanie udugu wangu, wala usijali.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Mtaalamu wangu Dr. Kiboko. Mtaalamu wa mambo mwenye sifa na majigambo. Sasa kesho kwa mguu nakuja kwako. Nakuja na Shogile wangu. Shogile wangu huyo anapenda kuigaiga. Sasa nataka nimkomeshe. Kama ulivyonifanyia mimi naye nataka nimfanyie ufanyie vile vile, lakini sasa unataka mkomeshe. Yes, anajifanya kazi anapenda kunigaiga. Nataka ipate pressure ya shamba. Usimfanyie kama ulivyonifanyia mimi. Mwaribie. Yaani mkorogee mambo, mfukunyulie mambo. Kwa kutoa au nataka umfanyie balaa, umfanyie figisu.
Yeye anapenda kuniiga. Kwa hiyo nataka umkomeshe. Na kwa mganga wangu wala unipingi. Unipingi mganga wangu. Una baya mganga wangu, hujarogwa na kuloge nani hapa mjini? Haina manyepe manyepe. Monile tu kesho hapo mimi nakuja naye huyu. Aya. Yaani nataka umharibie, umfanyie kweli, usimfanyie kama ulivyonifanyia mimi. Ah, mambo yatakwenda namna hadha. Aya mganga wangu Dr. Kiboko. Yaani atajua ajui kama marage mboga mchicha bajeti. Aya mganga wangu. Ah. Mbona atajua ajui? Atajua ajui. Ngoja kesho nikamfanyie mambo, nikafunyulie mambo, nikamharibie mambo. Kila kitu kunigaiga. Kaona mimi nimefanikiwa sasa hivi nimepanga nyumba nzima hii, nimeuza vitu naye anataka kuniiga naye apate maokoto. Nyoo nyosonyo, utakipata kibudu cha mlamba moto.
Leo wewe utanieleza umepeleka wapi? Hivi wewe nikupe nini? Hivi unataka mimi nikupe nini? Unataka nikupe nini? Leo sasa utaenda kueleza kwa serikali.
Jamani, jamani,
Hivi wewe mbona ulizeki lakini wewe? Hivi twende.
Punga.
Jamani vipi mtaani kwetu jamani makelele tikatika.
Wewe unamjua? Eh?
Kaka.
Nini? Aha, leo mke wangu tena kueleza serikali. Pesa umepeleka wapi?
Jamani.
Wewe unamjua huyu?
Jamani, mbona makelele jamani mtaani kwetu? Huyu shogili yangu namjua Matandu Makoko.
Aha, kumbe unamjua eh?
Namjua vizuri.
Sasa huyu ni mke wangu. Yaani mimi nimetoka nimeenda kazini, kaniibia pesa zote, kanichezesha pesa zote. Hivi ninavyoongea hapa sina hata hela. Sio tu pesa. Yaani kachukua vitu vyangu vyote vya ndani, kasafisha, yani sebule yote ninavyokuambia hapa hamna hata kitu ndani.
Hehe, kila bwanika mkomesha jirani, bado hujasema na utasema. Wewe sisimizi unataka kufuata moto wa tembo, wacha kupata mdhaliliko. Mimi nilimwibia mume wangu. Mume wangu kabisa na mume wangu wa kuishi naye nilimuibia. Kwa na huyu shogile akataka kufuata, akataka kuniga mimi, afanye kama nilivyofanya mimi,
Kumbe nyie michezo yenu yote, si ndio?
sijamaliza hata kumwajuka, akanifuata nipeleke kwa mganga. Nikamdanganya nikampeleka kwa mganga, kwa mganga mwenyewe nilishaongea naye tumekula njama. Mambo yake ndio kama hivyo yameharibika sasa hizi hapa.
Aha.
Uache kuigaiga.
Pungasese. Pungasese. Wewe kweli wa kweli.
Aha.
Jifunze kubalance shobo.
Sasa.
Na kwanza kitu gani kujitia mchicha ng'ombe wakati kinyozi mnywa na viwembe? Nimekukuta jambo.
Aha. Mbona nyie mnachanganya? Sasa ushanifungulia password. Sasa leo utaenda kunieleza pesa umepeleka wapi?
Piga mwizi huyo! Mwizi huyo.
Twende.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.